Pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu ya kupenya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, mtumishi wa Mungu yoyote huwa asemi, ila huwa anaombewa. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Ndio mtumishi wa Mungu usimseme, muombee. Sema amina. Mtumishi yote muombee. Haleluya, mtumishi wa Mungu muombee, usimseme, usichukue. Umeona dudu linatembea ndani ya mwili wake, usimseme, ila muombee. Huwa asemi, ila huwa anaombewa. Piga Yesu makofi ya ushindi. Ukimwombea aliyempa kazi anakuja, anaitwa aliyempa kazi anaitwa mfinyanzi. Ila ukimwombea mfinyanzi aliyempa kazi atakuja amfinyange kama unavyotaka wewe. Sema amen. Ongeza makofi ya ushindi hapo. Ongeza makofi ya ushindi hapo. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Na agiza leo na kuombea kwa Baba akufinyange, afinyange hatua zako, afinyange maisha yako, afinyange kusudi lako. Sitakusema wewe, ninakuombea kwa Baba wa mianga ili akufinyange, afinyange maisha yako, afinyange kusudi lako, akufinyange, akutengeneze uwe mtakatifu, ufanane naye. Amen. Petro, penya kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kufinyanga kwa neno la Bwana. Uongezeke na ukae kwa jina la Yesu. Hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuzuia. Neno hili limetumwa kumvusha mtu, neno hili limetumwa kumpigisha hatua mtu. Hii sema amen. Hili neno ni zaidi ya mahubiri. Sema amina. Ni neno la hatima ya mtu, ni neno la kumpeleka mtu kwenye kusudi lake. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Maana walioenda ibadani sasa hivi wameshatoka. Wewe hujaja ibadani, umekuja kutengeneza hatima yako. Umekuja kutengeneza hatima yako. Walioenda kwenye misa sasa hivi wameshatoka. Saa nyingi wameshaenda, wajua baba, mwana wameshatoka saa nyingi. Sema amina. Ila wewe umekuja kutengeneza hatima yako. Na hatima yako nainyosha kwa jina la Yesu. Nanyosha hatima yako kwa jina la Yesu. Nanyosha hatima yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima yako. Nenda kamiliki. Kuna mtu unatakiwa ukamiliki. Kuna mtu anakutafuta akupe vya thamani, lakini hakupati kwa sababu hatua zako zimefungwa. Usikutane naye. Hatua za mtu zilizofungwa ili usikutane na mtu aliyebeba baraka zako, nazifungua leo, nazifungua leo. Ndio maana wengi wanaahidi kuahidiwa vitu vingi, lakini upokee. Uliahidiwa kupewa kitu, uliahidiwa kusomesha ikaishia njiani, uliahidiwa kupewa mtaji ikaishia njiani, kwa sababu kuna mchawi kafunga hatua zako, ili wale watu ambao Mungu kawatoa kwa ajili yako wasikusaidie. Miungu ya makabila imekufunga, na ipiga miungu ya makabila ikuachie. Sema achia, sema tena achia, sema achia. Unaelewa miungu ya makabila wewe? Miungu ya makabila, yani Wazaramo haruhusiwi kumsaidia nje ya Mzaramo mwenzie, anamsaidia Mzaramo mwenzake. Unaelewa? Hiyo ndio miungu ya nini? Ya makabila. Inafunga hatua za kabila lake zisimsaidie nje ya kabila lake. Makonde asimsaidie Mgogo, amsaidie Makonde mwenzie. Mgogo amsaidie Mgogo mwenzake, asimsaidie mtu mwingine ambaye sio Muhaya, amsaidie Muhaya mwenzie, asimsaidie nje ya Muhaya mwenzake. Hiyo ni miungu ya makabila, inafunga hatua za makabila ya wasisaidie nje ya kabila jingine. Akijaribu anapigwa ngumi, anarudi ndani. Sema amina. Ndio unaibiwa nje ya kabila, lakini unabaki pale pale.